Akiwa katika kaunti ya Lamu, kinara wa Azimio Raila Odinga aliamua kuondoa shaka kuhusu muungano wa Azimio la Umoja kuparaganyika. Odinga alishikilia kuwa muungano huo upo imara.
I want to dispel any rumor that's being spread by irresponsible media that there is no danger in Azimio collapsing anytime soon.
Hii ni licha ya dalili za wazi kwamba vyama mbalimbali vya muungano vinatofautiana hadharani. Viongozi wa muungano huo, licha ya kusisitiza kuwa tofauti za maoni hazipaswi kueleweka kama mizozo, wametofautiana hadharani, sio tu kuhusu ripoti ya NADCO, lakini tofauti kati ya Kalonzo na Martha Karua zimejitokeza hadharani kuhusiana na mapambano ya urithi wa mwaka wa 2027.
There is no dissension. There is no disagreement anywhere in Azimio.
Kalonzo katika mahojiano ya hivi majuzi alifutilia mbali juhudi za Martha Karua na Kioni za kuunganisha Mlima Kenya chini ya vuguvugu la Kamwene, huku akitaja muungano huo mpya kama juhudi zisizo na maana au umuhimu wowote. Tofauti zingine zinatokana na juhudi ya viongozi wengine wa muungano huo kutaka kutawala katika maeneo tofauti.
I want to inform all our members wherever they are across the country. Azimio iko imara. Azimio is remaining united, and Azimio will not break up anytime soon.
Uwezekano wa Odinga kuwania urais tena kwa mara ya sita unaonekana kuwa mtikisiko mwingine katika muungano huo, huku Kalonzo akitumai kuwa Odinga atarudisha mkono baada ya kumuunga mara ya tatu. Tayari kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameapa kuelekea hadi debeni mwaka wa 2027 au kustaafu badala ya kumuunga mkono Odinga kwa mara nyingine. Kule Lamu, wito wa kumtaka Odinga kuwania urais kwa mara nyingine ilitawala.
And we are going to make sure that 2027, na tunasema baba, usituambie sijui nani ama nani, sisi tunataka usimame hiyo kiti tuingie na wewe State House.
Azimio ilipata pigo baada ya Rais William Ruto kuvamia Azimio ili kuongeza nguvu zake bungeni. Lamu iliona idadi kadhaa ya wabunge wa Jubilee wakibadili mkondo, lakini Raila anasisitiza kuwa Azimio imedumisha mshikamano wake tangu uchaguzi wa mwaka wa 2022 na inasalia kujitolea katika azma yake ya kuikomboa nchi kutoka kwa kile anachodai ni dhulma na kutowajibika.
Azimio is on a course of liberation of this country. Azimio, there may be sometimes disagreements of opinion on one issue or the other, but that itself does not mean in any way disintegration.
Aidha, kinachozidi kuibua dhana ya mpasuko mkubwa ni kutokuwepo kwa vinara wenza wa Azimio katika maadhimisho ya miaka 30 ya Jaramogi Oginga Odinga.
We don't want the media to try to spread despondency among the members of Azimio. We have stood very firm.
Raila na Karua hawajakutana hadharani kwa muda mrefu, na aliyekuwa mgombea mwenza wa Odinga anasemekana kukwepa baadhi ya mikutano ya Azimio. Azimio kupitia Wycliffe Oparanya imeitisha mkutano Alhamisi hii ili kujadili mustakabali wa muungano huo. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.